Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 na ule mstari wa 29, sawa sawa na siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu njema kwa Bwana, tunajiweka wakfu kwa Mungu wetu, sawa sawa na vile ambavyo Musa aliwaambia wana wa Israeli akasema, kama maandiko yasemavyo, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, na kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Tunaona zipo baraka ambazo zilikuwa zimeamriwa siku hiyo na ilitakiwa wajiweke wakfu ili waweze kutembea kwenye hizo baraka. Na sasa vile vile Bwana akasema nasi ya kwamba katika wiki zipo baraka ambazo yeye Mungu ameziamuru zitujilie, lakini inatupaswa kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hiyo. Na sisi tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunajua yapo mambo mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu wiki hii. Zipo baraka, ipo milango iliyofunguliwa iliyo wazi mbele yetu kwa ajili ya wiki hii. Biblia inasema Mungu anatuwazia yaliyo mema, na hayo mema yapo. Na tunaona kabisa ya kwamba zipo baraka ambazo haziwezi zikatujilia mpaka tufanye jambo fulani. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kuna wajibu fulani ambao unatakiwa uufanye wewe kuonyesha kwamba unazihitaji zile baraka, kuonyesha kwamba unataka kuwa mhusika pateka wa zile baraka ambazo Mungu amezikusudia. Kwa hiyo unapojiweka wakfu kwa Bwana ni kusema, Mungu, ninakuhitaji unibariki wiki hii. Mungu, ninahitaji mkono wako uwe pamoja nami wiki hii. Kwa hiyo unapojiweka wakfu kwa Bwana ni maombi hayo, unaomba, unamwambia Mungu, wiki hii sitaki kuwa peke yangu, nahitaji mkono wako. Ama unamwambia Mungu, wiki hii ninakuhitaji tena. Kwa hiyo kwa lugha hiyo ambayo ninaisema sasa ndio inayobeba umuhimu wa kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa mtu anapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana, anahitaji kuwa chombo cha Bwana, anahitaji kuwa kitu cha Bwana, anahitaji kuwa na alama ya baraka na kubarikiwa kutoka kwa Bwana. Kwa tunaenda kujiweka wakfu kwa namna hiyo. Lakini pia tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunasema Mungu, ututenge kabisa na uharibifu wao wowote wa nguvu za giza ndani ya wiki hii. Unamwambia Mungu, tuwekee alama katika ulimwengu wa roho ambayo adui akiiona hataweza kuweka uharibifu wake wiki hii, kwa sababu tunajua adui ni mtu ambaye ama ni shetani ni mtu ambaye anafanya vitu kwa ratiba zake, na moja kama vile ambavyo sisi tunaamka kutengeneza ratiba za wiki hii, ama tunavyoamka kutengeneza ratiba za siku husika, shetani naye anatengeneza ratiba za siku, anatengeneza ratiba za wiki. Anapanga kwamba ni kwa namna gani wiki hii kutakuwa kuna uharibifu. Siku moja tulikuwa tunamwombea mtu, halafu akawa anasema ya kwamba nimepangiwa ndani ya kipindi fulani, akataja kipindi fulani, kilikuwa ni kile kipindi cha mwishoni mwa mwaka cha sikukuu. Akasema ndani ya kipindi hiki alipewa zile siku za mwisho, siku 10 sijui siku ngapi kabla ya kumaliza mwaka, kwamba niwe nimeleta ajali zaidi ya 10 zitakazoua watu wengi. Kwa zile damu zilikuwa zinahitajika ndani ya kipindi kile cha siku 10 kabla ya kumaliza mwaka. Yani ni target ya siku, ni target ya kipindi hicho. Kwa hiyo shetani huwa ana target hata katika wiki, ana target. Kuna watu wamepewa target kabisa ya kwamba ndani ya wiki hii leta ajali kadhaa. Hizo ajali usilete ajali zitakazokuwa tupu. Hakikisha hizo ajali watu kadhaa wamekufa. Ni mapepo, tunaona kabisa ni kazi ya adui, tunaona sio kitu ambacho ni cha kusimuliwa. Tunaona tukifanya kazi ya Mungu, tunaona adui akijidhihirisha, anapopata kwa mateka anaongea kile ambacho ni siri zao wanazitoa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kumbe kuna kipindi ambacho mapepo huwa yanakuwa assigned, yanapewa kazi ya kuweza kufanya huo uharibifu kwa siku kadhaa.
Sasa hebu niambie, ule kipindi cha mwezi huo, kipindi mapepo anasema hivyo, Bwana alishanifunulia akaniambia mwezi huu omba. Na moja ya kipindi hicho tulichokuwa tukiomba katika kile kipindi cha mwezi ule, tulikuwa tuna siku 21 tulikuwa tumefunga, na moja ya siku ya mwanzo mwanzo kabisa ilikuwa ni kwenda kinyume na roho za uharibifu, roho za mauti ambazo adui amezipanga ndani ya mwezi huu wa 12. Tulikuwa tukiomba hivyo kipindi hicho cha huo mwezi. Alafu nakuta na mapepo nayo anasema ya kwamba kulikuwa kuna target ambayo ilikuwepo. Ndani yako unafurahi, unaona kama mnatembea kwenye ushindi. Ndani yako unafurahi, unaona kama tunatembea mbele ya ratiba ya giza. Yaani ratiba ya giza inakuja nyuma yetu, wakati sisi tushasawazisha mabonde yote, tumeharibu ramani zote, tumeharibu mipango yote. Alafu yeye shetani ndo anakuja nyuma. Tunajisikia furaha kwa sababu tumemshinda shetani. Ninaongea hivyo ya kwamba hata wewe uwe unajua kabisa ya kwamba katika ulimwengu wa roho mambo hayajakaa kimya. Kuna ratiba zinaendelea, kuna mipango inaendelea, kuna uharibifu unaendelea, ambao huo uharibifu umetegeshwa kwamba wiki hii tufanye 1 2 3, tusababishe uharibifu, tusababishe ajali kwa mtu huyu, tusababishe magonjwa kwa mtu huyu, tusababishe mauti kwa mtu huyu, tusababishe hasara kwenye biashara ya mtu huyu, tusababishe kufukuzwa kazi kwa mtu huyu. Ndani ya wiki hii tuhakikishe ndoa inakufa hii, tuhakikishe ndani ya wiki hii huyu mtu huyu hawi salama. Sasa hiyo ni ratiba ambayo mapepo yamepanga, lakini kabla ya wiki hii kuanza unajikuta tayari na sisi tumeenda kutengua ratiba za shetani, kwa kuwa tumeweka ratiba za Mungu mbele yetu. Tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya afya zetu. Tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya ulinzi. Tunajiweka wakfu kwa Bwana kinyume na ratiba zote za giza. Kwa unajikuta tunakuwa tuko mbele, ratiba zetu ziko mbele ya shetani, kwamba shetani anakuja nyuma anakuta tayari tushaharibu kila kitu na mipango yote. Kwa hiyo ndio nguvu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kuharibu ratiba. Ratiba zipo, lazima uelewe zipo ratiba katika ulimwengu wa roho. Kwa tunaenda tunaziharibu zile ratiba, afu tunatengeneza ratiba zetu. Shetani anapokuja anakuta hawa watu wametengeneza ratiba. Ni kama vile tunavyokuwa na ibada za kila siku za asubuhi za Anza Siku na Bwana. Ni kwamba asubuhi tunaharibu ratiba za giza. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu kwamba sikia, jitahidi sana ibada za Anza Siku na Bwana za asubuhi, sikiliza asubuhi. Unapoenda kuisikiliza Anza Siku na Bwana jioni, ni kwamba umepoteza target kubwa, kwa sababu unajikuta kuna vitu vingine ambavyo utapokea tu ule ujumbe utakusaidia kwa siku zijazo, lakini kuna maombi fulani yale, ama kuna ule ujumbe unatakiwa usikilize mapema sana unapoianza siku zako. Unapoianza ile siku yako unaharibu mipango ya giza, unafungulia baraka zako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusikiliza kila kitu kwa wakati. Siku moja nikafundisha hukumu ya wakati ulioamriwa. Bwana alinifundisha hiyo kitu kwa nguvu kubwa sana, kwamba watu wangu wengi sio kwamba hawafanyi vitu kwa wakati, lakini hukumu yao inakuja kwa sababu walifanya vitu nje ya wakati niliouamuru mimi. Kwamba wewe unajiona uko ndani ya wakati, lakini si wakati wa Bwana ulioamriwa. Mungu amekuambia achilia sadaka yako leo, ama chukua chakula mpelekee jirani yako sasa. Ukienda kufanya jioni, umeshamshindisha huyo mtu, kuna njaa. Kwa ni hukumu ya wakati ulioamriwa. Nini maana yake? Katika ulimwengu wa roho vipo vitu ambavyo vinataka viende kwa wakati, na Mungu anatufundisha kupitia ile bilika lile ambalo malaika alikuwa kila akitibua maji watu anakimbia anatumbukia humo, alafu mtu anapokea uponyaji. Alafu wale watu walikuwa pale wanalalamika, wanasema sisi tumekaa hapa kwa muda mrefu kwa sababu kila bilika likitibuliwa mmoja wetu anatuvuka, anatumbukia, anakuwa wa kwanza kubeba muujiza. Ile ilikuwa ni kauli tu ya mbingu kutuonyesha kwamba ni kwa namna gani mambo ya Mungu yanaenda kwa wakati, kwamba usipokuwa wa kwanza kutumbukia hauwezi ukabeba muujiza wako. Kwa hiyo unajikuta lazima utembee kwenye wakati, lazima utembee kwenye nyakati, ujue kuna wakati ulioamriwa. Ndani ya wiki hii tunajiweka wakfu kwa Bwana Jumatatu. Ukienda kusikiliza ibada ya kujiweka wakfu na Bwana Jumatano, inamaanisha hapa kuanzia Jumatatu na Jumanne ulikuwa katika riski kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima vitu viende kwa wakati. Unashika sadaka yako kwa wakati, Unasema hivi, ndio maana shetani anakuzuia usitoe sadaka, anakuzuia. Halafu baadaye unajikuta umetoa sadaka baadaye sana kwa vurugu. Hata hiyo hali ya kuhangaika na shetani anataka usikilize tu ibada halafu useme kwa kweli neno nimelipokea kweli kweli. Halafu sadaka ambia sadaka mimi sio lazima leo. Anajaribu kukukwepesha na mambo ambaye atamzuia yeye kuja kwako na kufanya anachokitaka. Atakuzuia, atakuruhusu usikilize ibada, atakuzuia usitoe sadaka. Kwa sababu gani? Anajua kama umesikiliza ibada halafu uliambiwa utoe sadaka na haujatoa, huna nguvu. Kwa hiyo lazima atakuja. Hakuna wigo, sadaka ni wigo. Anajua huyu mtu naingia tu kwake. Na wengine anawafundisha kabisa kwamba sikiliza, wewe unasikiliza ibada tu, alafu baada ya hapo achana na masuala ya sadaka. Sikiliza ibada, neno tayari hilo neno limeingia. Kwa hiyo unajikuta uko chini ya udanganyifu kwa sababu ya mambo ambayo adui ameyadanganya kwako. Sasa usipoelewa unakuwa uelewi, unaona kwa nini ninasikiliza ibada, mbona kama hiki nafanya, lakini mbona kama maombi ni muombaji sana. Je, unavyokuwa unaomba hata kwenye maisha yako ya kawaida, chumbani kwako, ukimaliza kuomba huwa unashika sadaka? Huwa unaiachilia sadaka? Hata kama umeomba usiku nzima pale, kama hujashika sadaka, hayo maombi hayawezi kuwa na nguvu. Je, Bwana amefungua katika wigo wako wa ufahamu? Bwana amekufunulia siri iliyojificha kwenye sadaka. Kama hujafunuliwa, utakuwa ni mtu wa kuomba kila wakati, unaomba kweli kweli, mwana maombi, lakini hutoi sadaka. Kwa unajikuta maombi yako ni mepesi sana. Kwa unataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili yetu sisi na familia zetu na mali zetu. Halafu baada ya hapo utamuona Bwana, utakuwa under cover, utakuwa katika ulinzi, utakuwa katika amani. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umeifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Ninakushukuru kwa ajili ya Jumatatu njema, tunajiweka wakfu kwako Mungu, kinyume na giza lote, kinyume na uharibifu wote, kinyume na mipango ya shetani yote iliyowekwa kinyume nasi. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwako ili kutengwa katika uharibifu huo wote. Tutengwe, tuwekewe alama katika ulimwengu wa roho. Adui atakapokuja na jeshi lake aone tuko chini ya alama ya ulinzi kutoka kwako. Mungu liye hai, tunaomba neema yako itufunike tunapojiweka wakfu kwako. Roho Bwana, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, tutembee katika mbaraka, zile baraka ulizoziamuru ndani ya wiki hii, ule mbaraka uliokusudia ndani ya wiki hii ukawe pamoja nasi. Tutembee kwenye upendeleo, tutembee kwenye neema, tutembee kwenye ulinzi, tutembee kwenye ushindi, kinyume na roho zote za ajali, kinyume na premature death, kinyume na roho za mauti, kinyume na giza lote, kinyume na spiritual attack, uvamizi wa nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunajiweka wakfu sisi na familia zetu na watoto wetu na wenza wetu. Tunajiweka wakfu sisi na ndugu zetu. Tunajiweka wakfu sisi na mali zetu na biashara zetu na kazi za mikono yetu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa maana uwepo wako na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi wiki nzima hii. Hatupo peke yetu, unatuangalia, unatufunika, unatulinda kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu kwenye milango iliyofunguliwa, milango iliyo wazi, baraka za kumiminika na kumwagika, kusukwasukwa. Roho Bwana, tunaomba neema yako. Tunajiweka wakfu kwenye baraka, baraka za milango iliyo wazi kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, fedha zitufikie na kutujilia. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya wajumbe waliozibeba baraka zetu kutujilia malangoni kwetu. Tunajiweka wakfu kinyume na taarifa mbaya. Tunajiweka wakfu kinyume na hali mbaya, huzuni, uchungu wa kila aina. Tunajiweka wakfu kinyume katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wiki hii iwe ni wiki ya baraka. Amen, amen, amen. Sasa unaweza ukashika sadaka yako njema kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na utaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0 686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.